Amen.
Kama mama anavyosema, mimi nikiona watu na aibu sana. Lakini kabla sijaendelea kusema chochote, napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa leo kwa hapa. Nimshukuru pia mamangu. Kabla sijatoa testimony, kuna wimbo nataka wanipigie kwa sababu wakati nimepata fahamu ndo naamka, nilikuwa namsikia mama anaimba huku ananiombea. Kwa hiyo natamani kupitia ule wimbo wa Siri ya Machozi Yangu, kila mtu chochote nitakachoongea, usiniangalie mimi, angalia kile nitakachokiongea, na naomba Mungu ashughulike na wewe, sio mimi.
Siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
Ninaweza tu nikawaeleza kwa ufupi wakati anajaribu kujikaa vizuri ili niweze.
Muna had a surgery just the other day.
Muna alifanyiwa upasuaji,
She wanted to have a flat stomach.
alikuwa anataka tumbo flat.
She was seeing like what God has done, God can do more and more on that.
Alikuwa anaona kile ambacho Mungu amemuumba nacho anaweza akakiboresha zaidi na zaidi.
There's a doctor who is here, but because of how do you call it, the code and the ethics of medicine, I will not ask her to come and testify, but what I am saying and what she's about to say, it's real.
Kwa hiyo kuna daktari yuko hapa, lakini kwa sababu ya taaluma yake, hicho ninachowaambia ni kweli.
If she show you her stomach,
Akionyesha tumbo lake
you will wonder what is wrong with human beings.
utashangaa wanadamu wana tatizo gani.
I hope she'll allow me to send it on social media, then you can see.
Natumaini labda anaweza akaniruhusu nitume kwenye mitandao ya kijamii, labda mkaona.
But we will give the videos and they can see.
Labda tunaweza tukaonyesha video watu wakaona.
So she went to Turkey, she removed all the fats and stuff.
Kwa hiyo akaenda Uturuki akaondoa mafuta na kila kitu.
And then there are things they never removed.
Halafu kuna vitu hawakuviondoa.
Akaanza kuoza tumbo. Tumbo likaoza, likajaa, likafika kama hii.
So she had an infection, the things in her stomach became rotten and her stomach swelled to the very much extent.
Ukiona hiyo picha, yani kuna vitu vyeusi ndani ambavyo yani huwezi ukaelewa.
If you see that picture, you will not understand what is in her stomach
Juu ya kujaribu kumrekebisha Mungu.
because of an attempt to correct God.
Young people, be thankful with what God has given you.
Vijana, hebu muwe na shukurani kwa kile ambacho Mungu amewapatia.
Hebu ridhika na kile Mungu amekupa.
You should be content with what God has given you.
Mwambie Mungu asante kwa hiyo zero pack uko nayo.
And thank God for whatever way that He has created.
Kama una six pack, mwambie Mungu asante.
If you have six packs, thank God for the six packs.
Kama una Range Rover, mwambie Mungu asante.
If you have something behind, you should also thank God.
Kama una tanga fresh, mwambie Mungu asante.
If you have big boobs, you should also thank God.
Kama sisi tuliojifungua watoto kadhaa uko na cucumbers, mwambie tu Mungu asante.
If you are like us mothers who have given birth, God has blessed you with cucumbers in place of breast, thank God.
Ulikuwa na msimu ambapo ulikuwa siko sawa.